Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Ibraah amemchafua Harmonize.
Ndio.
Nataka kujua kwamba kwanza amemchafua wapi? Na watu wanazungumza vitu ambavyo hawavijui. Watu wanakuambia kwamba Ibraah umemkosea adabu Harmonize.
Mhm.
Amemkosea adabu wapi? Yaani sehemu ambapo panaonyesha ya kwamba Ibraah hapa kwa kuandika hiki ama kwa kuongea hiki amemkosea adabu Harmonize.
Mhm.
Unajua watu wanashadadia vitu wasivyovijua.
Mhm. Ndio.
Lakini pia sisi binadamu sisi huwa mara nyingi tunatetea ile sehemu ambayo tunaona kwamba ina afadhali.
Mhm. Mhm.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Sehemu ambayo anaamini kwamba pale naweza nikapata kitu. Machawa wengi sana nimeona wako upande wa Harmonize.
Harmonize.
Lakini sio kama wako upande wa Harmonize kwamba wanaona Harmonize yuko right.
Mhm.
Wako upande wa Harmonize kwa sababu wanaamini ya kwamba Harmonize anaweza akawapoza vilaki laki hivi 50,000. Kaka, hili swala ukijaribu kulichunguza, ukilizungumza bila maarifa au ukilipambanua bila maarifa, unaweza ukajua kosa la Harmonize liko wapi.
Ndio.
Mimi Ibraah nimemfuatilia vizuri sana kwa vitu ambavyo ameviandika.
Ndio.
Nimemfuatilia vizuri mno kwa vitu ambavyo ameviandika. Amesema wazi ya kwamba mimi bwana, kuna baadhi ya vitu vyangu nilikuwa nikivitaka kwa bosi, yani haki zake, yani kuna fedha za kulipa kodi, sio, unaelewa? Mama yake alikuwa anaumwa, alikuwa anataka hiyo vitu, lakini uongozi haumpi taarifa za kueleweka. Pesa inagombanisha watu kaka, maslahi.
Maslahi. Mhm.
Pesa inagombanisha watu mno, watu wanagombana kwenye pesa kaka.
Sabuni ya roho.
Wewe leo hii, naingia kwenye mada kwenye kidogo. Wewe leo hii unaweza ukaanzisha kitu na mtu
Mm.
na rafiki yako, mkakianzisha vizuri, mkakipambania vizuri, baadaye mkaja mkagombana kwenye mambo ya pesa, ya maslahi. Kwa sababu kuna mwingine ataona ya kwamba yeye anatumia nguvu kubwa na mwingine hatumii nguvu kubwa, lakini maslahi inaonekana kama, yaani vitu vipo kwa kawaida, hivyo vitu vipo.
Havieleweki.
Na ndio maana nikakwambia hivi, msanii kama Ibraah maslahi, ameona anafanya kazi ndani ya Konde Gang, lakini anashindwa hata kupata milioni 2, milioni 3 za kumtibu bi mkubwa wake.
Mhm.
Inakuwaje?
Ndio.
Tunaamini ya kwamba Konde Gang ni moja kati ya lebo kubwa Tanzania, lebo ambazo wasanii wake wana pesa Tanzania.
Ndio.
Leo hii msanii anakosa milioni 3, hilo tatizo.
Changamoto.
Hiyo ni changamoto kubwa.
Afu nakwambia na hela anashika dola dola. Mm.
Tunakwambia ana hela, tunanunulia magari wanawake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiangalia Ibraah alikuwa yuko sahihi. Kwa umri wa Ibraah anaumia akiona wasanii wenye eji yake wana mafanikio makubwa kuliko yeye ambaye yuko kwenye lebo kubwa.
Na wanapiga ngoma kali sana.
Yaani akimwangalia mtu kama Marioo, yuko na lebo yake, anafanya kazi zake vizuri.
Mm.
Akimwangalia mtu kama Jay Melody anafanya kazi zake vizuri, anaumia, anatamani na yeye kupata yale mafanikio. Tunaelewa? Anatamani na yeye kuwa kama wale watoto wadogo wanatoka kina Dvoice leo hii, kwa Dvoice ana hela. Dvoice huo wa Wasafi ambao katambulishwa juzi tu hapo. Kwa sasa hivi ana hela kuliko Ibraah. Kwa hiyo na yeye akiangalia na miaka 5 ndani ya Konde Gang.
Kina
Kwa hiyo lazima kimuume kile kitu, na ndio maana leo hii Ibraah baada ya kuona mizunguko inakuwa mingi aliandika barua ya kuomba kutoka ndani ya Konde Gang. Lakini shida
Mhm.
ya nchi yetu hii au kwenye mambo ya mziki,
Mhm.
mtu ukiandika barua ya kutaka kutoka sehemu fulani unaonekana wewe ni muasi.
Susi.
Yani wewe unaenda kusaliti kambi.
Mhm.
Ndio shida ambayo ipo.
Unaenda
Mimi nilikuwa sioni tatizo la Harmonize kukorofishana na Ibraah na kujibizana mitandaoni. Ndio maana nikasema Harmonize pia amejishushia heshima yake. Alikuwa sio mtu wa kujibishana na Ibraah.
kwa uungani.
Yaani ni kitu ambacho Harmonize kafanya cha kishamba cha kishamba sana.
Mhm.
Mimi Harmonize mmoja kati ya wasanii ambao nawakubali.
Ndio.
Lakini kwa ile la Ibraah kidogo nimemshusha CV kidogo.
Watu wanamchangia buku buku.
Nakwambia shida sio kumchangia, nimemshusha CV Harmonize. Cha kwanza kujibishana na Ibraah, alikuonekana ya kwamba yeye alichukulia ile kitu yani anachukulia kama maigizo fulani hivi.
Ndio.
Lakini pia nimeona kuna muda fulani Diamond aliposti picha ya Ibraah, alafu mle ndani akaweka aliposti picha yake, alafu ikasindikizwa na wimbo wa Ibraah.
Mhm. Mhm.
Nikaona Harmonize vitu ambavyo amevipost kwenye Insta story yake, anaonyesha kwamba bado ana mambo ya kitoto, mambo yale ambayo anatakiwa kufanya watoto.
Anamwambia Diamond akupite.
Eti leo unataka watu wawe attention, wapenda kiki, sijui maana show yako ya Tarime sijui imebuma, wataka kiki mradi watu wanajua kama Ibraah anakuja kwako. Hapa kishamba, msanii professional, msanii ambaye unajitambua, uweze kufanya vitu kama hivyo.
Anamwambia akupite.
Na ndio maana nakwambiaje, Diamond ni msanii ambaye ana akili sana. Pamoja ya kwamba hao yote akili hakujibu chochote. Tulia kimya. Harmonize kaidhalilika. Msanii unayejitambua huwezi kufanya hivyo, kwa sababu Diamond huenda kupitia hicho alichokiona kwa Ibraah, huenda naye anaamua kwa support bwana mdogo. Kama kungekuwa hamna tatizo kati ya Harmonize na Ibraah, Harmonize asingefanya vile alivyofanya kwa Diamond. Inaonyesha Harmonize ka panic.
Inaonyesha hata kama
Nakwambia Harmonize inaonyesha ka panic.
swala ni la kweli
Ili swala ni la kweli kaka. Ibraah yuko serious. Anataka kutoka Konde Gang, na ndio maana unajua kitu kama sio cha kweli huwezi kupanic na huwezi kuumia.
na anahamia upande wake.
Hichi kitu cha kweli, Ibraah anataka kutoka Konde Gang, na kwa kitendo ambacho Harmonize amekifanya jana pale wamejengea jakala moto. Yaani nakwambia amejiwekea jakala moto kweli kweli. Mimi ninavyomjua Diamond, mimi ana sifa huyu mwamba. Huyu jamaa ana sifa sana. Anaweza kufanya kusudi. Bwana kijana njoo safi. Umeona leo wameitwa Basata. Sasa kitu ambacho kitakuja hapo, Harmonize ataitwa ndani ya Basata. Kama ambavyo kama shaitwa, ataambiwa ndugu yangu,
Kashai. Na za ndani kama hajazitoa.
akatokea kila siku akatuma mwakilishi, hiyo bilioni 1 aliyomwambia Ibraah alipe, tokea ingie Konde Gang alishaye kuingiza kwenye kampuni.
Sidharau hizo, anamtumaje mwakilishi wakati wewe?
Huwezi kujua, labda kwa mfano taarifa ilitoka, labda alikuwa na ratiba nyingine. Unaweza kusema kwamba kama alikuwa na ratiba nyingine za mambo mengine, hapo yuko right. Lakini kama alikuwa hana ratiba nyingine, hizo zikawa dharau. Hapo ndio kwenda, sababu BASATA ni serikali. Serikali imekuita.
Wanasema dharau bwana, sisi tunamjua.
Ndio maana nikasemaje, kama alikuwa na ratiba zake nyingine ambazo kashazipanga, kama siku ya leo anaenda wapi, yuko right kabisa.
Ndio.
Lakini kama ratiba alikuwa hana, ameamua tu leo nisiende, basi zitakuwa kafanya dharau kubwa sana kawakazia BASATA.
Kaangazia BASATA.
Lakini mimi niseme kitu kimoja, Harmonize bado hajakuwa, ana akili za kitoto,
Harmonize.
yaani anataka kushindana kitoto, wenzio washindani hivi. Yeye Diamond alimtengeneza hawa, yeye akatengenezwa na Diamond Harmonize.
Ndio blaza hakupita.
Na Diamond alimkubali kumwachia Harmonize kwa milioni 600. Sasa asije akatengeneza haya mambo watu wakaanza kumuona yeye mshamba. Harmonize amepaniki sana. Kupaniki kwake sasa mpaka sasa hivi anaonekana watu wanamuona kabisa huyu ana matatizo. Ibraah atatoka Konde Gang, lakini sio kwa bilioni 1. Serikali imeanza kuingilia kati. Kuitwa BASATA manake serikali imeanza kuingilia kati.
Ndio.
Bilioni 1 hiyo hana Ibraah. Kwa atatoka ndani ya Konde Gang, lakini sio kwa fedha ile ambayo Harmonize ameitaja. Kule ni kumkomoa.
Inaweza kawa chini ya.
Hivi leo ukimwangalia Ibraah anayo bilioni? Anayo.
Angalia Ibraah na Harmonize. Harmonize katoka safi ana jina zuri.
Ndio maana mimi nilikuwa nakwambia hivi, Harmonize aliondoka ndani ya Wasafi akiwa na fedha ya kutosha.
Au tamaa. Hata kalenji nyingine.
Kaka, yani huko anachofanya Harmonize ni kumkomoa, ndio pale pale narudi kwamba Harmonize anataka kumkomoa, na ile barua ya kuandika kwamba asiperform popote wala asitoe nyimbo yoyote, kule ni kumkomoa.
Aagize lenji.
Yani ni kwamba anataka huyo mtoto azidi kushuka, huyo mtoto ateseke, kipaji chake kipotee.
Amuue kipaji.
Ndio tunarudi pale pale, yanaanza kujionyesha mapema, maji na mafuta ameanza kujitenga. Diamond ana matatizo yake kweli, lakini Diamond bwana huwa na roho nzuri sana ya kusaidia watu. Nakwambia hivi, maji na mafuta yameanza kujitenga, kwamba kati ya Diamond na Harmonize nani alikuwa na matatizo? Kaka nakwambia, unaweza ukakaa na mtu miaka 10, kumbe huyo mtu anakuangia wewe hujui,
Tatizo kumbe
kumbe mbaya wako uko naye ndani. Sasa Diamond kipindi Harmonize ndio ndani ya Wasafi, huenda Harmonize ndio mbaya wa Diamond.
tatizo shone.
Mimi nakwambia kuna maneno mengi kwa nazungumza kipindi kile.
Huenda
Harmonize alikuwa mbaya wa Diamond.
Kwa sababu huu ubaya ambao anaonyesha kwa Ibra, huyu kaka ni hatari sana. Mtoto mdogo yule msanii ambaye hana mafanikio yote, bilioni 1. Unaambia asiimbe popote, asitoe nyimbo popote. Kaka, hiyo ni roho ya kikatili sana. Hiyo ni roho mbaya.
Harmonize katili.
Hiyo ni roho ya kikatili, roho mbaya. Na mimi nakwambia serikali, kama ambavyo serikali iliingilia kati swala la Harmonize kutoka Wasafi, basi na hili serikali wameingilia kati swala la Ibra kutoka Konde Gang. Na hiyo bilioni 1 haiwezi kuja kuilipa Ibra.
Haiwezi kulipa.
Kaka, serikali wanaangalia huyu msanii ambaye anaenda kulipishwa bilioni 1, je, kwenye mauzo yake ya mziki, show zake, sababu zinaandikwa, sisi zipo Konde Gang.
Ndio.
Je, ishe kuingiza hiyo fedha? Mimi nikwambia Ibra hajawahi kuingiza.
Milioni 100 sidhani.
Nakwambia unaweza kama milioni 100 tayari aishawahi kuingiza kwenye platform huko kwenye mashow zake, lakini B bado. Kwa hiyo wale serikali wajanja wanaweza kukaa chini wakapiga mahesabu nini, wakaona bwana huyu kaingizia kampuni kiasi kadhaa, huyu atakuwa alipe kiasi kadhaa. Kwa hiyo bwana, haya mfanya mambo namna yote, mlipe Harmonize milioni 400 au milioni 500. Haya, Diamond Platnumz kamlipia Shwap, kasainishwa Wasafi. Ibra nakwambia na Diamond kaida moja, anamuingiza Wasafi anambadilisha jina, so Ibra tena Chingaman.
Inakuwa noma.
Kaka
Itakuwa hatari.
nakwambia itakuwa na hii, mimi nitabaki kumtetea Ibra. Sio kwamba mimi shabiki wa Ibra, hapana. Lakini namtetea Ibra kwa sababu namuona kwamba ni msanii ambaye anatakia kipaji chake kinatakiwa inatakiwa watu wampiganie kipaji chake mbele.
Msanii mchanga kwa kweli.
Hatutaki kumuona Ibra anapotea katika ramani ya muziki. Hatutaki kumuona Ibra anateseka kwa sababu ya Harmonize.
Ndani alikuwa anaandikiwa na yeye, ndio maana leo inamuuma kumwachia.
Sasa fikiri kwa nini mimi juzi kuna jamaa nilimwambia, nikamwambia bwana Harmonize kuna nyimbo nyingi kaandikiwa na Ibra. Na ndio maana Harmonize anaumia. Kipindi yuko Wasafi Harmonize kuna nyimbo nyingi alikuwa anamwandikia Diamond, na ndio maana Harmonize kutoka Wasafi ilikuwa mtiti. Kwa sababu unajua kuna muda unaona kabisa huyu mfanyakazi wangu akiondoka hapa mimi nitapata shida. Yaani mabosi huwa wanajua kuna wale wafanyakazi ambao wanakuwa wanaingizia manufaa makubwa kampuni, kwamba huyu akiondoka hapa kuna siri za kampuni ataenda kuziuza pengine.
Itakuwa stoboi.
Umeona?
Ndio.
Yaani Ibra akiondoka Konde Gang kaenda Wasafi, kuna siri za Konde Gang zitaenda kwa wabaya wake.
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize hichi kitu kinamuuma. Kijana sasa hivi anataka kutoka. Kaka, twende mbele na kurudi nyuma. Ibra na Konde Gang jina kapata, lakini keshi hana, pesa hana.
Mbumba.
Kaka, pesa hana. Ibra hela hana.
Hata kumtibia mama yake imekuwa shida.
Jina analo, lakini hela hana. Hilo ndo tatizo. Mimi nitakuwaje msanii ambaye sina hela? Hivi kaka, unamsikia Lavalava? Lavalava sasa hasikiki sasa hivi.
Asikiki.
Lakini Lavalava anaishi maisha mazuri, Lavalava ana hela. Japokuwa kwamba hasikiki. Lavalava ana hela. Ukimweka leo Lavalava ambaye hasikiki na Ibra ambaye anasikika, Ibra hana hela kuliko Lavalava. Ndio tofauti wa hizi lebo. Kuna lebo nyingine ukiwepo hata kama mambo yako hayaendi vizuri, lakini hela ndogo ndogo hazikupigi chenga. Sasa Ibra ndani ya Konde Gang nyimbo zinatoka kila siku, tunasikia oya oya, lakini hata mtu hata milioni 1 hana.
Kama ametoka vile.
Kama sasa ndo anatoroka Mirembe sasa Konde Gang. Kwa hiyo hii ni moja kati ya issue ambayo sasa hivi inachukua nafasi kubwa, lakini nadhani ya kwamba kubwa zaidi pamoja kwa BASATA wameingilia kati hili swala, nadhani tutajua mbivu na mbichi. Tusubirie kwamba serikali yenyewe itaenda kuamua nini.